Ya Nord Kivu, mtasamee mie kusema ile neno, usisikie mi mubaya, mi nasema na nyie. Kama mnazani tu leta ndio itasaidiaka nyie, leta iko nafuata maneno ya Bukavu ya Goma, mais jamais babado semaka maneno ya Nord Kivu. Gouverneur ya Nord Kivu ile militaire ye palikia kule, mulisikia alileta kule effort moya o ba tafute ba ADF bapike babo hata siku moja. Sasa nyie kazi yenu kulia kuleta nombra ba maiti ile munaona normale. Sasa kumonde tuko ndani iko qui veut la paix prépare la guerre, ndio ile pake nyi bado ingia kupori le soi-disant ADF kinye biko na uwa nye ile pana ba ADF iko tu ba M23 ile balishaka ingia kwa ADF. ADF likiaka bastio tatu bapali kiaka ta batu akuenea kumugini moya balikiaka tu babeni bawicha nyuma yake leo nafika Kisangani wapi ile pana ADF. Na mimi naleta na nyie revelation. Munakumbuka kuvita ya année 2000, 2002, 2003, 2004, munakumbuka ile vita kenye Banyamulenge baliuwaka Bandande, ba Rwande baliuwaka Bandande, Bautu bakaua Bandande, bakazika babo na mzima. Nyi bado sawaka. Munaona baliuwaka batu Biambwe. Sasa kizi ba Rwanda ile baliishiaka Biambwe, balibakia na ile kitu ke un jour batendaka uwa tu batu pale. Ile njo trace ya nini ya ba Rwande. Ile sasa batu balikufiaka nani Mabalako, bakasema haki tutauwaka tu batu Mabalako. Ile gisi ba Uganda balikufiaka Beni, njo naona biko nalipisha kisasi ile batu balikufiaka Beni babu vile bauwe. Mambo yabo ipana lalaka. Banakwaka banapanga tu kitu kuroho batu mubaya ile batu. Kama nyi bado kamata decision ya kusema tu ile uzalendo wenu wa kuikala kumugini, kujipanga panga, kulomba lomba bataxi kusuku uzalendo mwa waya waya. Mkamate example ya fazi nyingine. Kama nyi bado kamata bunduki, itaona nyie mtaisha nyie yote. Acha mimi sema na nyie, bakiana biko naenda. Please watu biko nakufa, usizani ile batu kenye banakufa mtu kenye tazaliwa katazaliwa na akili ya ile batu jamais. Akili ile itakisha potea. Sasa nyie mtabakia zero. Mtabakia zero. Hii ni wakati ya kujiokoa. Mkie sasa batu ya Sud Kivu, ba Makanaki, ba Kasimira kama nani, bachina moya ya kutumba tuko nasikia kule. Batu banatisha M23 paka M23 nasimama naona ke hapa miwezi pita kabisa. Kwa nini mko waya waya hivi? Ile wakati ya zamani silisikiaka balolo wako bamundu hu bakatalai banani tusa ile batu balishakaenda wapi? Kutime pa zipotea mtu anakufaka mimi kutime na zibakia. Bashefu kutimia yote ya kwenu ili kukorombi. Kwa nini bawezi tafuta force moya kenye ta resiste na batu ule mpaka mufate babo kupori paka bashikute kama hapa mwae pana. Sili onaka wakati mwa baganda banaenda kule na bamugulu abu murefu murefu bakaenda tukasema iko sasa salami inaingia kule, kumbe ile batu baganda biko na politiki ya kupenetre kupori hivyo baingie Kisangani. Njo balikuwa natafuta, mnajua kutoka Manguredjipa weta pita Upienge, Upienge unakamata mara moja Kisangani. Na njo fazi yenyewe biko naendea ile. Biko nasukuma ADF ienda mpaka ifike tu karibu na Kisangani, batasema oh basha ingia Kisangani. Na jua nani dernièrement mulisikiaka MONUSCO nasema oh ataenda Kisangani mambo kuproteger batu ya balikimbia vita ya Balengola kama na banani. Iliko kazi ya MONUSCO kwa sasa ile balikiaka wapi depuis zamani? Mutasikia tu kidogo tu M23 shaingia Kisangani kunjia tu ya ile swadiza ADF. Na njoo wakati mtakutaka basha fanya mariage yabo na bana na baganda ile. Ile ta ya kujiokoa kama nyipa anafanya ile kitu haki mutaisha, utaona tu ile Butembo banaachia nyie paske iko vile ekonomike. Banaona pale bawezi chokoza iko tu kafazi ya ekonomi. Mekwa rebellion ile kitu bana batasambaza nyie tu pale minute na sekonde. Gouverneur banaleta iko bonde. Sasa ile bonde iko nafanya njoo nini? Yeko tu gouverneur ya kuikala hivi decision pana. Mamadu alikiaka mwanaume, Bauma alikiaka mwanaume, ile ba gouverneur yenye banatia pale. Kwa nini haiwezi fata tabia ya mwenzake ya Ituri? Ba helicoptere iko, ba helicoptere iko. Munajua fazi batu ile banakala, ba drone iko vile. Kwa nini nyiwezi kamata ba drone ba helicoptere hivi muende mupenetre mpaka fazi batu ile iko muue uwe babo yote baishi? Iko naleta kasirani maneno ya Kongo. Iko sasa ulozi mwa.
Hapa Kongo tuko na magouvernement mbili. Ya kwanza ni ile iko visible na ya pili iko invisible.
Gouvernement invisible hii, badéputés beko mule, bagénéraux FARDC na bacolonel, bamajoro na banani beko muile gouvernement invisible na beko napokea salaire yabo sans problème, na ndio maana beko nasikia sana ile gouvernement yabo kuliko hii gouvernement visible. Hii gouvernement visible njo yenye ko géré na Felix Tshisekedi. Felix balimupatia pouvoir, balimupangia plan A, B, C, D, E, F, inaendelea. Ni kusema kama akutusikia muhivi tunaenda naye muhivi, kama akutusikia muhivi tunaenda naye muhivi. Bale ba politicien benye beko mu gouvernement visible njo bale beko mu gouvernement invisible kule kwe beko napanga maplan juu ya kutrahir pays yetu, njo kitu kenye batu habazingatie mzuri. Na kama balitosha pouvoir banampatia Felix Tshisekedi, ni njia ya kuéliminer force mo yenye iko pale juu ya pays, donc ni tuseme UDPS, parce que Palu ya Gizenga balumpatia Gizenga pouvoir, u premier ministre akashindwa, bakaenda kumpatia nini Adolphe Muzito. Adolphe Muzito na yeye akaenda kufanyisha maaccords ye muima vita CNDP nini, kunatoka ba M23 nini, ye na yeye akakuwa aisha anguka, bakatuletea Matata Ponyo. Donc Palu isha anguka, MPR munaya mwe benyewe ilimfata Mobutu ishaanguka. Iferi ilimalizikaka zamani, kulibakia parti politique juu ya bakongole ni moya tu, UDPS. Sasa kwa kuicasser UDPS bana bapatia pouvoir, mwile pouvoir muko 5 ans ou bien 10 ans. Donc après 10 ans ya Felix Tshisekedi kuko politique yenye ishapangiwa kule mbele, na ile politique itakuwa contre nchi yetu. Après Tshisekedi bilan itakuwa négatif, batasema hakuna kialifanya, anaéchoué, iko en échec na UDPS inaanguka par terre. Basi ima maparti politique bandi yenye iko soutenue na Kigali njo yenye itadominer. Beko wanatupangia scène mkubwa sana, mpaka uwe na akili ile ya ziada, akili ya nyongeza, njo utafumbule hivi niko naongea. UDPS ikakufa hapa, Kongo inakuwa mu danger, na njo politique baisha kutracer. Unaona, njo politique baisha tracer. Sasa Monsieur Tshisekedi aisha kuona bile vyote vile iko pale, mutake musitake, atachanger constitution, hata acha nchi ya Kongo ingie mushida, bakongole baingie mushida, pays yetu yende mikono ya bageni, hata acha jamais, hawezi kuacha. Bamanifeste, bafanye ma ville morte, bafanye nini, pongo constitution itakuwa modifiée, itakuwa changée. Juu ya nini? Bwana acontinue en dehors ya ile 10 ans, abebe troisième mandat na constitution déjà banaichange déjà, formule ya baennemis ya hii nchi itakuwa déjà inabacompliquer sana, itabacompliquer nguvu sana. Tuko muvita mo mwishona Kigali Batusi banamkatala Kagame, mwishaona Uganda Batusi bamkatala Museveni, banayua aba njo benye beko natupigania, beko pala bana na mandat, beko na mission. Na u monsieur tuko naye mu pouvoir Felix Tshisekedi Tshilombo hana na mandat, iko na mission. Kama tunapenda kutrahir pays, tumpe mandat le 20, na le 2028 hapa organiser ma élection, mais UDPS itakuwa effacée mu scène politique, itafata kwenye Palu ilienda, kwenye Feri iliendaka, kwenye nini MPR ilienda. Tutabakia sana ma parti politique yenye litengenezwa na baennemis juu maparti politique yote en dehors ya ile quatre parti politique hii yote Sa Fidel na kwa hii maparti simama simama, ma PPRD sio kama ni poko poko kama nini, ni maparti politiki ya baenemi, haina juu ya bakongole. Batu sa bananga ndio ule sa vile Nanga kwa mfano anafanya parti politique, ule Nanga iko na akili? Ndio habari tumwapuye Felix Tshisekedi Tshilombo, njo leader anabakia wasie babantu ba Mukongo. Kama ye anapotea pale, pei nendo mikono ya bageni, mwisho tutakuwa ba esclave.